Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amewahakikishia usalama wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Walimu Tanzania CWT unaofanyika katika hoteli ya Regal Naivera jijini Tanga. Akizungumza na walimu hao alipowasili ukumbini hapo akiwa ndio mgeni rasmi, mkuu huyo wa mkoa amesema mkutano huo unatambulika kisheria, hivyo upo ulinzi wa kutosha kwa baraka zake kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa.
Niwahakikishie wajumbe wote wa mkutano huu mko salama, hakuna atakayewabughudhi. Mimi ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa. Natoka mlipokuja hapa juzi, ile sio majuzi, rais wenu alikuja akaniambia tupo hapa, tuko karibu 1300, tunaomba ututazame vizuri na vyombo vyako. Nikamwambia nani? Walimu? Hamna shaka, walimu tena, hakuna hata atakayefinywa hapa.
Kwa upande wake, Rais Chama cha Walimu Tanzania Lea Ulaya amesema hakuna jambo lolote litaweza kuharibu amani na usalama katika mkutano huo maalum na ajenda yao kubwa ni uchaguzi.
Tunatarajia kwamba uchaguzi wetu utakuwa ni uchaguzi wa utulivu, na tukuahidi kwamba walimu hawa si wakorofi. Wajumbe hawa wana heshima. Wajumbe hawa ni watulivu. Wajumbe hawa hawajabeba chochote nyuma ya uchaguzi wa kujiziba nafasi. Kwa hiyo nikuhakikishie mgeni rasmi, tuko imara, tuko salama, na kama unavyoona utulivu tulionao, lakini pia tukuahidi ushirikiano katika maeneo yote kuhakikisha kwamba amani na usalama inaendelea kutawala ndani yetu.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa Kindamba amewapongeza walimu hao kwa kukubali kutofanya uchaguzi kwa nafasi ambazo zimewekewa zuio na mahakama.
Lililoamriwa na mahakama hakuna yoyote anayeweza kuligusa, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ndiyo chombo pekee chenye kutoa haki, na chenyewe kikishasema nyote kule Unguja na Pemba visiwani wasema nyote mnaufyata. Tanga oye! Walimu oye! Na hapa ndipo mnapoonyesha ukomavu wenu kwamba nyinyi walimu mnaheshimu sheria.
Nafasi ambazo zimewekewa zuio na mahakama katika uchaguzi huo ni katibu mkuu na mweka hazina mkuu wa CWT Taifa, ambapo kati ya nafasi tano ambazo ziko wazi, ambapo ni pamoja na naibu katibu mkuu, makamu mwenyekiti na mwakilishi wa walimu wanawake. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.